Nitaka kuongezea tu kwamba polisi mjitafakari, kwa sababu imani yenu kwa umma inashuka siku hadi siku, na ndio maana hata wananchi ile kuwatii kwa hiari inaondoka, inaitwa voluntary compliance. Utii wa bila shuruti inaondoka. Kwa nini inaondoka? Inaondoka kwa sababu ya namna mnajiconduct mbele ya watu. Inaondoka kwa sababu ya namna mnaenenda mbele ya umma. Heshima yenu inateremka. Ndio maana wananchi wanakuja wanawakwida na nyinyi mnawapiga virungu. Sasa kama mwananchi mmoja anawakwida, anawapiga ngumi, elewa kujiamini kwake kunatoka wapi? Kunatoka kwenye kitendo cha kupoteza imani na heshima ya jeshi letu la polisi. Mnapaswa kujitafakari. Inspekta Jenerali wa Polisi, kwenye hili tizama kwa kina, hoja ya kujitafakari. Na hapa nitawaambia stori kidogo ndefu, lakini hivi karibuni mwanafamilia wangu, nikisema mwanafamilia wangu kwa maana ya ndugu yangu, amefuatiliwa na gari kutoka nyumbani kwa mama yangu Segerea. Gari imemfuata, inamfuata nyuma. Sitataja aina ya gari ili nisiingilie uchunguzi. Gari imemfuata nyuma kutoka Segerea, wakaenda Segerea kona pale mwisho, wakashuka mpaka kona ya Barakuda. Kona ya Barakuda wakakata kulia, wakaingia njia ya kwenda machinjioni, inatokeza Vingunguti. Vingunguti wakakata kushoto, inamfuata. Hapo katikati kabla ya kufika Vingunguti, yule mwanafamilia akaingia sheli kama inaitwa decoy, akaingia sheli. Maana yule naye ana mafunzo, namshukuru Mungu sana, anaelewa, yuko conscious na mazingira yanayomzunguka. Namwomba Mungu aendelee kumuimarisha kwa maana hiyo. Alivyoingia sheli akaweka mafuta tu ile zuga, ile gari ikapaki mbele, akaconfirm hawa wananifuata. Akatoka akaingia barabarani fresh, akaendelea mpaka barabara ya Pugu Road, wanamfuata. Wakakata kushoto mpaka Tazara, wanamfuata. Wakakata kulia njia ya kwenda bandarini, wanamfuata. Wakaenda njia ya Mbagala, wanamfuata. Kwa Azizi Ali, sijui wapi, St. Anthony, sijui wapi, mpaka Mbagala rangi tatu, wanamfuata. Akaingia stendi ya basi, wakapaki nje, kuna sheli moja pale. Akageuza gari akaanza kurudi mjini, wanamfuata. Wamekuja naye mpaka gerezani, wanamfuata. Posta mpya wanamfuata. Aga Khan baharini wanamfuata. Daraja la Tanzanite wanamfuata. Alipofika kwenye mataa akakata kulia, tunaelekea njia ya kwenda Koko, akabana kushoto, wakapita, akawafuata nyuma. Walipofika pale Coco Beach, ile njia ina kimteremko hivi, alafu kuna njia inakata kushoto inakwenda mpaka juu kule Oysterbay shule ya msingi na kwa makamu wa rais. Ile gari ndogo ikawa imepaki mbele, barabara ya kukata kushoto iko nyuma. Akaja slow kuwatazama movement zao kwa pole pole, akakata kona kushoto kwa kujiamini kabisa, kwa sababu naye ana Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Jamaa mmoja akashuka kwenye ile gari akachukua bodaboda, wakaanza kumfuata nyuma, akaenda nao mpaka Haile Selassie, wakakata kulia mbele. Wamefika pale mbele ya samaki samaki, akawachenga, wakapitiliza mbele, akabana pahala, wakarudi, akawageuzia kibao ule mtaa wa ndani, akaanza yeye akawa nyuma yao, bodaboda iko mbele, kawakimbiza. Sasa ule mtaa una matuta, wakakimbia. Tuna rekodi zote, picha mnato, still pictures, picha mjongeo, video za gari, za watu na tukio la bodaboda. Nikawashauri Nendeni mkaripoti polisi. Wakaenda polisi Oysterbay. Polisi Oysterbay wakasema swala hilo peleka polisi Tabata, Tabata shule. Wakaenda Tabata shule. Polisi Tabata shule baada ya kusikiliza wakasema swala hili peleka Central Police mjini stesheni. Wakaenda Central. Kufika Central wakasema jambo hili peleka Buguruni. Wakatoka hapo tena wakaenda Buguruni. Wakafika Buguruni ndio wamefunguliwa jarada pale. Sasa umewapa taarifa zote na bado unaambiwa tutawatafuta, mara kusema tupigie simu, ukipiga tupo kwenye kikao, hayupo mpelelezi. Wakutana na wapelelezi mara ya pili au ya tatu baada ya kuzungumza kwenye simu, na wakawaambia muwe makini na nini, kama kuna lolote tujulishane. Mengine ni story details kwa sababu ni jambo liko kwenye uchunguzi. Hivi inawezekanaje katika jambo kama hili tukashindwa kuchukua hatua ya haraka? Kwa sababu mimi kama kiongozi na mtu ambaye nimekuwa kwenye dhamana, najua mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kipindi kile zinaitwa hivyo, siku hizi ni kamati za usalama. Ni kitu cha mara moja, nimeshaipata gari, nimeshapata walikuwa kwenye gari, shauri linaendelea. Nimekaa mimi nimefanya kazi Dar es Salaam kama mkuu wa wilaya ya Ubungo, nimefuatilia kesi nyingi za namna hii. Kwani jambo hili liko wazi, linachukua muda? Hiyo moja. Mbili, dada yangu katekwa, mpaka leo hajapigiwa simu kuambia nini mwendelezo. Na mimi nimewambia, mimi nimelichunguza kwa kina, kwa intelijensia ya juu sana. Kuna kila viashiria vya kuwajua wahalifu, lakini hakuna taarifa yoyote mpaka leo. Sasa nitawaeleza matukio ambayo yamenitokea mimi moja kwa moja ili muelewe ya kwamba imani ya jeshi la polisi hata kwangu, najitahidi sana na namwomba Mungu niendelee kuwaamini kwa sababu nawapenda rank and file polisi, polisi wale wa kiwango cha wasiokuwa na cheo, wengi marafiki zangu tuna chat nao mtandaoni. Tatizo lipo kwenye uongozi hapa, tusiharibu heshima ya jeshi la polisi. Sasa mimi nitawaeleza, mimi nimekuwa na mtiririko wa matukio yametokea kwangu na ambapo jeshi la polisi lilijua na sijawahi kupata ripoti mpaka leo, na sikutaka kutumia cheo, vyeo nilivyopata, dhamana nilizopata kufuatilia jambo langu binafsi. Nilisema nitaacha jeshi la polisi liende lenyewe, na mpaka naongea na ninyi, jeshi la polisi halijawahi kutoa mrejesho hata mmoja kwa kila jambo moja ambalo linihusu mimi.